Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba pamoja na shabiki mmoja hapa ambapo huyu shabiki bwana amemfuata Alikiba na kumuuliza kuhusiana na issue ya kwamba mbona Alikiba anadharau sana. Unajua zile shabiki huyu yeye bwana ameamua kujitoa muhanga hapa na kumuuliza Alikiba kwamba why Alikiba anakuwa na dharau sana, anakuwa na dharau mno. Na Alikiba akaona ni vyema amjibu, unajua zile ni vyema amjibu huyu shabiki ili shabiki pia asihudhunike kwamba kwa nini hajajibiwa. Na tunafahamu zipo issue kama hizo nyingi tu ambazo watu wanakuwa wanazungumzia kwamba bwana Alikiba ni moja kati ya watu wenye dharau sana. Yaani ni mtu ambaye siku zote waga ni mtu wa kujiona, unajua zile. Kujisikia, unajua zile. Kwa ya jamaa anajiita Leopard DR. Anajiita ni Leopard DJR. Ndo amemuuliza Alikiba hapa kwamba Oya King, nipo na swali la msingi sana ise. Oya King, nipo na swali la msingi sana ise. Why unadharau sana mzee? Why unadharau sana mzee? Swali dogo la nyongeza, Amina hajambo? Unaona bwana, so huyu shabiki bwana yeye amemuuliza Alikiba hivyo kwamba Alikiba, nina swali moja la msingi kwamba kwa nini unadharau sana mzee? Lakini pia swali dogo la nyongeza akamwambia kwamba Amina hajambo? Swali dogo la nyongeza, Amina hajambo? Sasa Alikiba ikabidi amjibu huyu kwa kumwambia kwamba moja, swali lako la kwanza mwanangu, nimewahi kukudharau wapi? Unaona bwana, swali la kwanza ndo jamaa Alikiba amemjibu hivyo kwamba Leopard, mwanangu, nimewahi kukudharau wapi? Manake kama kuna sehemu yoyote ambapo huyu Leopard kashadharauliwa, alidharauliwa maybe na Alikiba, basi Alikiba anaomba ajuzwe kwamba mwanangu, nimewahi kukudharau wapi? Lakini swali lako la pili akamjibu kwa kumwambia kwamba kasikilize wimbo unaitwa Sumu. Manake ndo hii sasa.
Mume wa mtu tu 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 sumu kwenye jambo la tu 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 tu
I say. Huo ndo wimbo ambao Alikiba amemwambia shabiki akausikilize.
mbali.
Mke wa mtu ni sumu, mume wa mtu ni sumu, kaa mbali mzee, utauawa, utaumia. Akasisitiza tena kwa kumwambia hivi, swali lako namba 2, kasikilize wimbo unaitwa Sumu. Unaona bwana, so jamaa amerudia hivyo. Sasa hapa huyo akaja akasema sawa, ila pamoja na dharau zake akumbushwe tu kuwa Jay Melody tayari kamzidi, maana tukisema Zuchu atasema lebo. Yakaja akasema Jay Melody kamzidi kwenye nini sasa? Kwa sababu kwamba ndo yale yale anaulizwa huyo mwenzio kwa kudharau wapi? Okay. Yakaja akasema Jay Melody au Zuchu wamemzidi nini sasa? Yakaja akasema wewe umeanza shabikia mziki jana. Alikiba na miaka 21 kwenye game. Anazidiwa na underground wanaojitafuta. Ali ni legacy. Kwamba Alikiba ana legacy, hata akifa ana historia ndefu. Hao uliowataja check historia zao. Wikipedia, Google ndo utaelewa anachokwambia. Yakaja akasema kwamba mke wa mtu ni sio sumu. Mke wa mtu anakuwa sumu, mke wa mtu ni mke, ni mke wa mtu tu. Sumu inatokea wapi sasa jamani? Yakaja akasema sumu ni mume wake. Yakaja akasema wewe kasikilize wimbo unaitwa Sumu utaelewa. Kwa sababu kwamba mfano asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Si kama eti mguu wako utavunjika, tumia akili mtu wangu. Kasikilize Sumu. Yakaja akasema basi endelea tu kutembea na wake za watu, alafu ndo utajua hiyo sumu inatokeaga wapi. Kwa sababu kwamba huyu jamaa kweli anajisikia, huwezi acha flow, kwamba huwezi acha follow hata mtu mmoja, hata watu wako wa karibu. Mimi niliamua follow mtu anajisikia kama mwanamke apite hivi. Diamond Platnumz ni mtu sana ise. Mwijaku angelikuwa anamtukana Kiba kama anavyofanya kwa Diamond Platnumz angejuta. Yakaja akasema kila msanii ana lifestyle yake, haiwezekani wote wafanane.
Yakaja akasema kufollow mtu sio lazima. Beyonce hajamfollow hata mumewe Jay-Z. Anasema je, hizo ni dharau? Anasema nope, ni lifestyle tu. Kwa sababu kwamba wapi lifestyle hadi kwa watu wako wa karibu. Sema ndio hivyo jamaa, mimi huwa simuelewi tu hadi nyimbo zake. Yakaja akasema ndo yale yale tena aliyoulizwa mwenzio. Anasema kwamba kakudharau wapi, amerudia huyu comment. Kwa sababu kwamba wasanii wake ungemjua bila kuwa kwamba wasanii wake ungemjua bila kuwa naye hapo. Kinachoua mziki wetu ni chuki na utimu. Hakuna msanii mwenye njaa kwa Ali na maisha wanayoenda na maisha wanayo. Nenda Kings Music headquarters pale Mikocheni utaelewa. Okay. Yakaja akasema bro, kwenye maisha kila mtu anafanya anachokipenda, sio lazima huyo Diamond Platnumz mwenye unampenda awafollow watu. Anasema ila naye alikuwa na huo mchezo wa kutofollow watu pia. Mwingine pia akaja akasema kuna vijana wana comment za makasiriko hasa huko Twitter, yani kama huna busara unaweza ukapayuka. Yakaja akasema yani mtu unakutana naye unakaa naye kwamba yani mtu huwa ukutani naye ukakaa naye, unajuaje kama anadharau au ndo huvyo wafuata comment za mitandaoni. Kwa sasa kwamba haya sasa, mashabiki wenzangu wa Team King, wa Team Konde Gang for life hawaniwezi single again, ndo habari ya mjini. Ogopeni matapeli tafadhalini. Yakaja akasema kwamba alifikiri hata atapewa jibu gani? Make kwamba make hii ndo mke labda alikuwa anamaanisha mke wa mtu sumu, halafu wewe ndo unadharau. Mpumzisheni bosi wangu jamani, dharau unaijua wewe, kaa kimya bwana, una maneno ya msingi wewe. Kwa sababu kwamba nampenda Kiba sana tu, mimi pia naiga dharau zake. Haya bwana.